Tamatika uwanja wa KMC Complex jijini Dar es Salaam. Young Africans chuma 4, JKT hawajapata kitu. Uchebe, umeziona goli 4 ndugu yangu?
Shashaman, Shashaman. Sema Shashaman, Shashaman.
Yanga hiyo.
Shashaman, Shashaman.
Kuna watu wanaumia unajua.
Wanakuambia jump.
Huko umeita?
Eh?
Umeita sha?
Shashaman.
Kule anaita Dumbia.
Waulize wanaoendelea kufananisha Shashaman na Dumbia bado wapo? Waulize tu. Dumbia akija kufunga goli kama alilofunga Shashaman La leo.
La leo.
Umeelewa?
Yaani uliniahidi lakini unakumbuka.
Sikiliza, tulia tulia sasa, mbona una haraka Deriki?
Sawa.
Umeelewa? Dumbia akija kufunga goli kama alilofunga Shashaman, waandishi wote Tanzania ndawapeni 50,000 50,000. Dumbia akija kufunga goli kama alilofunga Shashaman la leo, waandishi wote Tanzania ndawapa 50,000 50,000. Huyo Dumbia mnayemsema huyo, mnayemfananisha eti oya, kwanza lile goli lilopigwa pa, nikaingia kwenye akaunti ya Messi, Messi ameliposti. Messi akaliposti lile goli la Shashaman. Umenielewa?
Kuelewa.
Yaani magoli ya leo yote manne, ngoja nikuchambulie. Kuna goli la Albert Kangwanda. Umenielewa? Yaani ukienda kuangalia yule mshambuliaji wa Madrid pale. Umenielewa? Mshambuliaji namba 1 wapi? Madrid. Lile goli la Shashaman ndio mtupu. Yaani goli la pili, umenielewa? Lilofungwa na nani? Unajua na nani? Na Baka.
Na Ibrahim Bacca.
Ibrahim Bacca.
Koproman.
Kopromani hatari. Mashine ya kazi. Beki kaenda kuwa mshambuliaji. Umenielewa?
Sawa.
Yule pale ni Haaland mtupu wa Man City. Ile pa kwanza kila kichwa kimepigwa kijeshi. Kila kichwa kimepigwa kijeshi. Goli la kijeshi wewe uliwahi wapi? Uliwahi ona wapi zaidi ya Yanga?
Jeshi liko salama chini yake.
Na amefunga goli la kijeshi. Goli la nini? La kijeshi. Leo JKT wamefungwa goli la kijeshi na gwaride limepigwa. Umenielewa? Goli la tatu. Sema la tatu.
La tatu.
Goli la tatu. Sema la tatu.
Tatu.
Saka boka boka bo, mede mede toka Kongo. Umenielewa? Lile goli mwanangu limepigwa yule mchezaji wa Man City pale. Umenielewa? Wa Man City akasema kuna jambo la kujifunza kwa Shadrack Boka yule doku. Mshambuliaji kutoka Man City kaandika kwenye peji yake, mimi ni mshambuliaji hatari lakini kwa Shadrack Boka shikamoo. Shadrack Boka shikamoo. Ile goli tafuta washambuliaji wengine wadogo wadogo hao. Ukimwondoa Shashaman, Tule na Clement Mzize, Mwalimu Miambo, wengine huwezi kupata ile goli la Shadrack Boka. Huwezi, hawezi. Labda wafundishwe na huyu mwalimu wetu Manqoba Mngqithi ndio anaweza kufunga goli kama lile. Kama huna mwalimu Manqoba Mngqithi huwezi kufunga. Goli la nne Shashaman. Sema Shashaman. Shashaman.
Shashaman.
Shashaman.
Shashaman.
Shashaman. Hey, ni hatari mashine hii. Imejua kuwaumbua watu. Kwanza kapaa. Umenielewa? Alafu akaikadiria. Kaipiga rocket. Ka. Umenielewa? Ile rocket inayopita kwenye mawingu juu. Juu mawinguni, sema juu mawinguni.
Huyo alisema maisha.
Sasa ndio watuambie sasa. Mechi tatu goli mbili. Niambie mshambuliaji wao kama mechi. Ngoja sikiliza. Achana nazo, tutawapa pressure. Leo hii tukitoa washambuliaji pase wenye goli zaidi ya moja, unamkuta Shashaman pamoja na Soa peke yao. Abdul Sopu, Ngoja kwanza, ana goli ngapi?
Azam FC. Ana goli mbili.
Na ana mbili. Ameingia naye.
Mtaalamu yule.
Naye anataka, naye ana sifa. Naye Abdul Sopu naye ana sifa. Anataka kujiona naye Shashaman.
Sopu mtaalamu.
Jamani.
Kule. Si wanasema Libasegea na assist 4. Basi wanasema sio, wanasema Libasegea na assist 4. Taarifa ziwafikie Idi Selemani Nado.
Sasa sikiliza, ngoja kwanza, ipo hivi. Labda ungesema Idi Nado ndo yule ndo tunaweza kukubaliana. Ila Libasegwe ukiangalia zile assist aliyowapa watu wamefunga magoli ya offside. Umeelewa? Unasemaje wewe ni assist? Hizi assist angalia zinazopigwa za Yanga. Umeziona hizi assist ambazo zinapigwa na Kangwanda? Hii ndo zenyewe assist. Umenielewa? Mtaalamu kweli kweli.
Huyu mwambo ukienda benki unapewa mkopo bila maelezo.
Eh?
Ukienda benki ukiwaambia tu mimi naipenda Yanga, anakwambia wewe ndo nani unampenda Kangwanda? Anamwambia ndio, anakwambia hutaki kujieleza sana mwananchi. Wewe unataka mkopo wa kiasi gani? Unamaliza tu, kesi inakuwa nyepesi. Unajua hapo nilikuwa na kwenye engo ya magoli nimemaliza hiyo. Engo nyingine kwenye aina ya Yanga tunavyocheza mpira. Hii Yanga kiukweli ukiangalia inavyocheza mpira, the way inavyopress mpira, inavyopeleka high pressing kwa mpinzani, unatamani kuna wakati useme kama ndio Barcelona, umenielewa? Lakini ukikumbuka kwamba sana ukiangalia inavyocheza Madrid, au unasema hapana, hii Yanga Madrid. Lakini ukienda mbali, licha ya Liverpool jana ametoa sare, umenielewa? Licha ya Liverpool ametoa sare, uliona high pressing wanaoifanya, wanavyopeleka mashambulizi.
Kuna timu moja inaitwa PSV iko pale Uholanzi. Hatari.
Ngoja nikwambie huko, achana huko baba.
Galatasaray.
Tunapeleka vitu ambavyo watu wanavifuatilia, vipo kwenye ulimwengu, umenielewa? Sasa unatamani uangalie Yanga inavyopress, umenielewa? Kinachotofautisha Yanga na Liverpool, Yanga inashinda, umenielewa? Na inafunga magoli mengi, ila Liverpool inasuasua mpaka sasa hivi imetoa sare tena na timu ndogo tu ya kawaida Newcastle.
Newcastle timu kubwa.
Ah, sikiliza na wewe. Yule Newcastle kwa aina ya Yanga tunavyocheza, ukimleta hapa anapasuka goli nyingi.
Bwana, mimi nataka nimalize na hili kwa dalili hizi, pasina shaka ukimwona Simba Sports Club yuko kileleni mwa ligi kuu Tanzania bara, ujue Young Africans hajacheza leo, wamelithibitisha hilo.
Huo ndio ukweli tulishawaambia. Umenielewa? Huwezi kaongoza ligi kama bingwa hajacheza. Pale juu kuna hali yake. Kama huna nani ya makombe, unakaije pale kileleni? Unasikia? Mwisho wa siku tukuone kama kuku mwenye kideli, muda wote pio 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 pio. Yanga ndo the top top top.
Wamekula ngapi?
Kula chuma 4 yao. Ya tano ile baka refu akawa anamaliza mpira. Unajua tumefunga goli 5. Haujaona? Yanga tumefunga goli 5, chuma ya mwisho refu akasema mnafanya kufuru. Umenielewa? Ila leo unajua tulikuwa tunafunga ile booster, tulitaka tumalize goli 5. Ila kwa kuwa tukaona wametuheshimu kuto kuharibu clean sheet, tukaambia is okay. Nne zinawatosha. Hujaridhika baba na hiyo aina ya Yanga inavyocheza? Yanga hii ukichukua video zake mpira unavyopress, ukienda mahali popote, umesikia? Ukiona Yanga, ngoja nikwambie jambo moja na jepesi.
Niambie kwa kumalizia.
Leo nakupa faida. Ukiona umeenda kwa wakwe, umepangiwa mali nyingi, uwezo wa kuilipa huna, chukua klipu za Yanga. Si umenielewa? Ukiona umeenda kuoa,
Unawaambia nini sasa Simba kwa kumalizia?
wajishikilie.
Shukrani sana ndugu.
Wajishikilie.
Shukrani sana.
Tena anarudi hapa. Kadi nyingine nyekundu, mchezo unaofuata, umenielewa? Tena sasa hivi kadi inayofuata ni nyekundu, tunamtafuta Libasse Gueye.
Shukrani sana ndugu.
Chapesa.